Michezo hii ya AFCON.
AFCON ni moja kati ya michezo ambayo kwanza itakuwa na mvuto sana. Bahati nzuri sie pia upande wa TBC itakuwa live kwenye michuano hiyo, mechi zote 52 tutakutangazia mbashara kabisa kwenye television, lakini pia kwenye radio pamoja na digital platform. Hicho ni kitu ambacho sisi kwetu ni kitu kikubwa sana, kitu kizuri. Lakini mtazamo wa jumla, kuna timu ambazo ziko underrated sana kuelekea kwenye michuano hii ambazo mimi naamini zinaweza zikaja zikatushangaza watu wengi. Siwaoni watu wakimzungumzia Algeria licha ya kwamba hana kile kikosi kama cha 2019, lakini ana wachezaji wengi ambao sasa hivi wana ubora mkubwa tu. Aymen Mahious tulimwona kwenye michuano ya shirikisho msimu uliopita, alienda na kuchukua ubingwa na klabu yake ya USM Alger, kwenye klabu yake ya ile aliyotoka Mwalimu Benchikha ambaye ilicheza na Young Africans kwenye fainali. Lakini pia wana mtu kama Said Ben Rahma ambaye pale West Ham licha ya kutopata nafasi kubwa tangu amekuja Paquetá, lakini huwezi ukawaambia West Ham unamuulizia yule wakakuruhusu kuweza kumuuza mapema. Kuna wachezaji kama Aït-Nouri ambaye amekuwa panga pangua kwenye kikosi cha Wolves, na waona wakiwa kwenye nafasi nzuri ya kuchallenge. Lakini kuna Misri. Mimi naona watu wengi wanamuunderrate Misri kwa sababu hana majina makubwa kama ya kina Mido, hana majina makubwa kama ya kina Zidane, hana watu kama Mohamed Aboutrika, hawazungumzwi kama akina Essam El Hadary walivyokuwa, akina Hossam Hassan. Lakini ukitazama kwa siku za karibuni, wana wachezaji wengi ambao wanashinda sana CAF Champions League. Na ukumbuke last time wameenda mpaka finali wakiwa na wachezaji wa kawaida sana. Mohamed Salah bila shaka ndiye anayetazamwa zaidi, lakini tazama work rate ya kina Mohamed Elneny pale katikati, upande wa safu ya ulinzi ndio kabisa Ahmed Hegazi ana experience, amecheza Aston Villa, amecheza Premier League, amecheza West Brom pia, amecheza timu tofauti tofauti sana hapa barani Afrika na barani Ulaya. Lakini pia mtazame mtu kama Mohamed Abdel Moneim, mchezaji ambaye ndo mchezaji ghali zaidi barani Afrika kwa hivi sasa, mchezaji ambaye huenda baada ya AFCON tukashuhudia akitumiwa ofa na West Ham. Najua watu wengi wanaiunderrate Misri pia wakisahau kwamba na wachezaji washindi wa michuano hii ya mabingwa Afrika ambao wanacheza kwenye klabu ya Al Ahly na wanacheza kwenye timu nyingine, uzoefu wao wakiuchanganya kwa pamoja, na waona Misri ni timu hatari sana kuelekea kwenye michuano hii ambaye haizungumzwi kwa ukubwa huo. Safu yao ya ulinzi siku zote ndio mtaji wao. Tumemtaja Hegazi, tumemtaja Moneim, lakini wana watu kama Fatuh upande wa kushoto, lakini pia kulia wana Mohamed Hani, wana Yasser Ibrahim El Hanafi pale katikati, lakini pia kwenye kiungo wana damu changa na damu kongwe. Tumemzungumza Elneny, lakini ukumbuke wana Marwan Attia. Ameumia tu kuka, lakini bado wana wachezaji wengi bora kule mbele. Eintracht Frankfurt wamekuwa wakimtegemea sana Omar Marmoush ambaye alihusika kwenye moja kati ya magoli matatu kati ya yale matano ambayo Eintracht Frankfurt walimfunga Bayern Munich msimu huu kwenye kipigo cha tano. Kwa hiyo bado naiona Misri ni miongoni mwa timu tishio, na timu ya mwisho ambayo haizungumzwi, siwezi kuwaweka sana Cameroon, ingali wana timu nzuri, lakini nawaona watu hawazungumzi kwa ukubwa Tunisia. Tunisia ni miongoni mwa timu ambazo zina mchanganyiko mzuri sana wa kikosi. Probably ukiachana na wale watu wa kaskazini, kwa huku ukanda wetu Zambia ni miongoni mwa timu za kutazama.